Katika kuelekea katika maadhimisho ya siku ya Kiswahili duniani, Masikidu, tumeweza kuona kwamba maandalizi yanavyozidi kushika kasi. Baraza la Kiswahili la Taifa BAKITA, chini ya katibu mtendaji Bi Consolata Mushi walivyoweza kujipanga vizuri kuhakikisha kwamba maadhimisho ya siku ya Kiswahili duniani yatakavyoweza kuwa katika hadhi ya juu kabisa na yalivyoweza kuandaliwa katika muktadha kabambe kabisa. Kitu ambacho kimenifurahisha sana ni mazungumzo ya Dr. Ahmed Sovu. Huyu ni mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere. Aliweza kuzungumzia kuanzia matukio yote ya siku ya kwanza mpaka siku ya mwisho ya Masikidu, maadhimisho ya siku ya Kiswahili duniani. Nisiwe mzungumzaji sana, naomba watu wote tuweze kumsikiliza Dr. Ahmed Sovu kama mimi nilivyomsikiliza na kuweza kujua kwamba alivyozungumzia kuhusu Masikidu, maadhimisho ya siku ya Kiswahili duniani. Karibu sana. Mimi naitwa Mtila Mswahili.
Jina langu ni Daktari Ahmed Sovu, mshititi wa lugha ya Kiswahili. Bana, mara ya tatu sasa tunakwenda kwenye Masikidu. Unajua Masikidu, maadhimisho ya siku ya Kiswahili duniani. Ewe Mtanzania, ewe mwana ulimwengu, mwana dunia, kuwa tayari kwa ajili ya maadhimisho kwa mara ya tatu. Mimi kwa upande wangu wa vyama vya Kiswahili, vya wanafunzi, vya washairi, vya watu wa riwaya, vya watu wa tamthilia, vya watu wa Kiswahili, vya watu wa lugha, vya watu wa sarufi, vya watu wa fasihi, wote kwa ujumla, napenda kutumia fursa hii kuwaalika na kujiandaa kuwa tayari. Kila chama kifanye jambo fulani kuhusu Masikidu. Dunia ijue wametutambua UNESCO, shirika la kimataifa huko duniani. Wewe na mimi tunangoja nini? Kwa hiyo katika maadhimisho mwaka huu, kama yanavyoeleza katika kauli mbiu, ni fursa na maendeleo ya Kiswahili duniani. Tunatumia vipi Kiswahili kupata fedha, kupata mpunga, kupata maokoto, kupata hela? Kwa hiyo tutumie fursa hii kuadhimisha kila mmoja, hata kama huna tukio maalum rasmi huko uliko, hata mtaani kwako, siku hiyo andika bango, chukua andika tu kwamba leo naadhimisha siku ya Kiswahili. Au pika hata biriani, pika hata ubwabwa. Kama una ubwabwa chukua samaki pika. Kama una samaki chukua nyama tengeneza. Hakikisha kwamba umesherekea siku ya Kiswahili kwa mtindo wowote. Kwa hiyo tuungane sote pamoja kupitia Wizara yetu ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, Baraza la Kiswahili la Taifa, Baraza la Kiswahili la Zanzibar, tushiriki. Kilele kitakuwa tarehe 7 mwezi wa 7, ukumbi wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam. Lakini na matukio mengine ambayo yataanza, salamu kalamu, tukio maalum sana hilo. Kutakuwa tukio la mbio, marathon, masafa kwa Kiswahili, lakini kutakuwa na kongamano, mjadala mpevu, namna gani Kiswahili kinatumika huko nje, itakuwaje? Kwa hiyo yote kwa ujumla ni matukio ambayo yatajumuisha au yatapamba siku ya Kiswahili duniani. Kwa hiyo tuungane kwa pamoja kuendeleza lugha yetu adhimu na aushi au lugha pambe na mutrib ya Kiswahili. Asante sana.